السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Ndugu wapendwa Waislamu, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, likiwa ni darasa la mwalimu wetu na sisi kuja katika sehemu zake, ni kumuomba asitusahau katika dua njema anazoziomba, ili na sisi tuweze kufikia katika daraja ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha kufika kwa radhi zao walimu zetu na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zangu, namna unavyoiona Ramadhani ienda mbio ndivyo namna umri wako mzima unavyokwenda mbio. Ghafla tulikuwa moja, leo tuko 10 na hii ni kuonesha ya kwamba masiku ndugu zangu hayagandi. Kwa kuwa twahesabu masiku ya Ramadhani na ikawa mtu lengo lake kuu na upeo wa mawazo yake ni mwisho wa Ramadhani, basi hivyo hivyo pia yafaa mtu akae na afikirie, ajue kwamba lengo kuu si mwisho wa Ramadhani, ni mwisho wa umri wako. Ni kipi umekitanguliza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mbele zake hakuna kitakachokufaa, sio furaha ya Eid wala simanzi za kukosa furaha, ni kile ambacho kwamba utakifanya katika ulimwengu wako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wapendwa, leo katika muda huu ambao kwamba tuko nao, na wala nisingependa kuwaeka sana katika kipindi kama hichi, ni ile kupata tabaruku ya nyakati kama hizi, kwa kuwa huwa kuna kikao cha kheri, watu hukaa na wakakumbushana. Basi pia sitopenda niwaeke sana kwa ajili ya jambo kama hili, isipokuwa tu ni lile lengo ambalo kwamba lapatikaniwa kila wakati lisikosekaniwe katika siku kama ya leo. Ndugu zangu, kuna jambo muhimu ningependa leo tukumbushane katika ibada ya saumu. Tusali sisi, twafunga sisi, twatoa sadaka sisi, twaamka qiyamu layali, tusali tarawih na mengi mazuri, alhamdulillah wal minna. Kila mmoja hujibidiisha kiasi awezavyo kuyatekeleza yale mema. Lakini lipo jambo ambalo kwamba ndugu zangu ningependa katika maisha yetu tusilisahau, kwa sababu ndiyo tabia ya watu wema na ndiyo mwongozo wa Qur'ani na ndiyo mwenendo waliokuwa nao manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na sisi pia ambao kwamba tumekuja baada ya wao, tunaojifananisha na wao, hili jambo tusilisahau katika maisha yetu kujipamba nalo. Jambo lenyewe si lingine bali ni jambo la kuwaombea kizazi chako dua njema katika maisha yako. Jambo moja muhimu sana ambalo yawezekana hata mzungumzaji pia hanalo. Jambo moja muhimu sana ambalo yawezekana mwaka mzima mtu ukampita watoto wake hajawaombea dua njema katika maisha yake, ambalo yawezekana pengine tangu uoe mpaka upate watoto, mpaka labda wameanza masomo na mpaka labda pengine baadhi yao wameanza kufanya kazi, hujawahipo kukaa hata siku moja ukawaombea dua njema kizazi chako, ambao mwongozo wa Qur'ani, mwongozo wa Uislamu, sifa za mitume alayhi salatu wassalam, sifa za watu wema, walikuwa katika maisha yao wakikaa hawawasahau watoto wao na hawasahau kizazi chao. Kila wakikaa, pamoja na kujiombea wao wawe na istiqama katika ibada, pamoja na kujiombea wao wawe na takwa katika kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kujiombea wao kwamba wapate afya mzuri na maisha mazuri, walikuwa pia wakitenga muda kuwaombea dua njema watoto wao, kizazi chao na jamii yao iliyowazunguka. Katika mukaddima wa maudhui kama haya kuna maneno niyatangulize. Asema mwenye kusema ya kwamba umniyatu kulli abin wa um, tamaa za kila baba na kila mama katika maisha, an yakuna auladuhum qurrata ainin lahum, ni kwamba watoto wao wawe ni kitulizo cha macho yao wazazi, fi salatihim, katika swala zao, wa husni akhlaqihim, na uzuri wa tabia zao, wa birrihim, na wema wao, wa salahi umuri dunyahum, na kutengezeka mambo ya dunia yao. Hii ndiyo tamaa ya kila mzazi. Kila mzazi katika maisha yake yuwatamani mtoto wake awe ni mwema, katika dini yake awe ni mwema, katika maisha yake awe ni mwema, katika kutafuta kwake lishe lake la siku pia apate vizuri, kwa sababu tuambiwa katika maisha hakuna mtu ambaye kwamba yukutamania wewe umzidi kila kitu zaidi ya mzazi. Mwingine yoyote awe ni jirani au hata mjomba au ami, aweza akawa yuwakutakia mazuri, lakini hataki umzidi yeye katika kipato chake, hataki umzidi yeye katika neema zake. Lakini mzazi wako peke yake ndiye kiumbe katika maisha yako ambaye kwamba yuwakutamania wewe uwe na siha zaidi yake, uishi umri mrefu kumliko yeye, upate kipato kingi kuliko alichokipata yeye, upate watoto wazuri na wema kuliko yeye alivyokupata wewe. Kila ambacho kwamba ni kizuri katika maisha yake mzazi wako yuwakutamania wewe upate kizuri kuliko alichokipata yeye. Hii ndiyo tamaa ya kila mzazi. Wa ila labda awe ni mwanga au ni mtawi. Sasa hii ni maudhui mengine kando, lakini endapo atakuwa mzazi katika istiqama ya haki na katika msimamo na malezi mema, kila mzazi mwenye sifa za kuwa mzazi wa kisawasawa yuamtamania mtoto wake mema katika kila lake. Akiwa kazini asumbuliwe na bosi, mzazi hapendi ufikie mahali wewe wamlalamikia, leo ninafanywa hivi na bosi, juzi ninafanywa kitu fulani. Hapendi mzazi uende ukamlalamikie matatizo ya mke wako, mke wangu jana nifanyia hili. Mzazi husikia kutindika na husikia kuumia moyo wake, manake akutamania wewe katika maisha yako upate kila kibora ambacho kwamba wakihitaji katika maisha yako. Lidhalik asema kwa ajili ya uelezi na maelezo kama haya, hariyun bikulli abin wa um, yatakikanwa na nitungo kwa kila baba na kila mama, an yatadarraa ila Allah, anyenyekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa yukthira thumma yukthir, na afanye wingi tena afanye wingi, ani duai lidhurriyatihi, kuombea kizazi chake, kwa sababu tamaa peke yake haitotosha mpaka mtu awe ni mnyenyekevu na atamwenulia Mwenyezi Mungu mikono amuombe kile ambacho kwamba yukitamani katika maisha yake. Ndio utaona kwa sampuli hiyo, ndugu zangu, tunaposema kizazi, haraka upesi huwa ni baba na mama, sababu hawa ndio walio karibu katika uzao. Mtoto wao wamewazaa wao, wametoka katika mgongo wa baba na wametoka katika tumbo la mama, wameleleka katika hidhni ya wazazi wao. Lakini pia yawezekana ikawa dua hizi njema aweza kuziomba babu, aweza kuziomba ami, aweza kuziomba yoyote ambaye kwamba ana ukaribu fulani na ule anayemwombea, kama ambavyo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alipokuja kueleza hadithi ya kwamba idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, Anapokufa mwanadamu matendo yake yote hukatika katika kuyatenda yeye mwenyewe isipokuwa mambo matatu. Akataja akasema sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi, jambo la mwisho akasema au waladin salihin yad'u lahu, mtoto mwema. Na hapa haikupendelewa tu kwamba ni mtoto aliyotoa katika uti wako wa mgongo, aweza akawa ni mtoto uliomlea katika wema akakukumbuka kwa wema uliomfanyia. Aweza kuwa ni mtoto wa jirani ambaye kwamba alitambua uwepo wako kama jirani yao mwema katika maisha yake. Yoyote katika mwema ya wale ambao kwamba waliona uwema wako kwao, aweza kukuombea dua njema baada ya kuondoka kwako ulimwenguni, na dua zile zikakunufaisha katika maisha yako ya barzakh. Kwa hili angalia Mtume alayhi salatu wasalam asema, kana sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume yahmilu alhasana au alhusaina, akimbeba Saidina Hasan au akimbeba Saidina Husain, wajukuuze Mtume alayhi salatu wasalam, ala atiqihi, akiweba katika mabega yake. Wayaqulu, kisha husema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma inni uhibbuhu, mimi nampenda huyu, ima awe ni Hasan ama ni Husain, fa ahibbahu, na wewe Mwenyezi Mungu mpende huyu. Dua njema alizokuwa akiwaombea wajukuu zake. Leo sisi huishi maisha ambayo kwamba ni ya kusikitisha, babu akawatoa sadaka mbaya watoto wajukuu zake. Tambia babu amewatoa mvua watoto, babu mara amewakadimisha katika ushirikina watoto, mara utaambia babu alifanya kitu fulani kwa mtoto, mara akamfanya bubwi mtoto wa mtoto wake, jukuu wake. Lakini tuambiwa malezi ya Uislamu ni babu kufikia mahali awe atawaombea wajukuu zake. Bali katika maisha tuambiwa mjukuu yutamu hata kuliko mtoto. Kwa yule ambaye kwamba ameona ladha ya mjukuu, mjukuu yutamu zaidi kuliko mtoto, kwa sababu mjukuu ni natija ya mtoto wako. Na aweza mbabu akampenda mjukuu wake zaidi hata namna anavyompenda mtoto wake alomzaa. Wangapi leo sisi huishi katika maisha ikawa labda baba yotaka kutuchapa, babu akaja akatutetea. Wangapi tuishi katika maisha ambayo kwamba mama ataka kutuadhibu, bibi akaja kututetea, kisha akasema babu haswa, sitaki kupigiwa mjukuu wangu. Na baba ikawa hana namna ila ni kusikiza amri, na mama akawa hana namna ila ni kumsikiza mamake, hataki. Kisha kubwa zaidi, ikiwa jina lako ni la babu ndio zaidi, aweza kuja kufikia mahali babu akasema nini, wanipiga? Manake hili jina ulioniita jina langu mimi, sasa wanichapa, waniadhibu, usinikosea adabu. Na baadhi ya mila ukaja ukatolewa makosa kwamba kwa nini umenitukana. Lau utamwambia mtu bitwa lako wewe, na ikawa mtoto yule umempa jina la babu yako, baba atakapala kwambie umefikia mahali wanitukana sasa. Manake yuzingatia kwamba kwa kuwa hili jina ni langu, basi tusi hujampelekea yeye, tusi umempelekea nani? Umenipelekea mimi, wewe nitukana. Akakutoa makosa, na labda katika mila ukaambiwa itabidi uchinje mbuzi kwa kufuta makosa ya kutukana jina langu. Almuhim, Mtume alayhi salatu wasalam akana Saidina Hasan ama Hussein asema, Allahumma inni uhibbu, Mwenyezi Mungu mimi nampenda huyu, fa ahibbahu, mpende na wewe. Awaombea dua njema watoto wa binti yake, watoto wa ndugu yake, watoto ambao kwamba waliendeleza kizazi chake alayhi salatu wasalam. Tuambie, atat Asma'u radhiyallahu anha ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja na Asma radhi za Mola zimwendee kwa Mtume alayhi salatu wasalam, bimauludin laha, akiwa na mtoto wake. Taqulu, akisema huyu Asma atueleza ya kwamba alipokuja na mtoto wake kwa Mtume alayhi salatu wasalam, Mtume alimshika ule mtoto wake, thumma hanakahu bitamri, kisha akamfanyia ile tahnik, akaitafuna tende na akamlisha Mtume kwa mate yake mtoto yule. Mbali na hilo, thumma daa lahu wa baraka alayhi, akamuombea dua njema mtoto wa Asma, kisha akambariki mtoto yule. Na hakuna kitu kizuri ambacho kwamba ilikuwa masahaba wakikimbilia kama mate ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na haya ni mambo wakija wakiyahadithia wasiokuwa Waislamu. Mmoja asiokuwa Muislamu asema nimeenda katika kikao cha Muhammad na masahaba zake, asema nimeona masahaba kanu yaktatiluna ala fadlati wudhuihi, niliwaona masahaba wakipigania mabaki ya udhu. Wudhu alma almutaqatir min almutawaddi, walwudhu alfi'lu nafsuhu. Wudhu ni yale maji ambayo kwamba yachirizika kutoka kwa mwenye kutawadha. Wudhu ni kile kitendo chenyewe cha mtu kuchukua udhu.
Sasa masahaba walikuwa wakipigania yale mabaki ya maji ambayo Mtume alayhi salatu wasalam akiyatawadhia. Bali tuambie Mtume alikuwa akitema mate, akitema kohozi lilikuwa halishiki ardhi, latua katika mikono ya masahaba radhiallahu ta'ala anhum wardahu, na kila mmoja hutaka yale mate kujipaka na yeye. Hatusemi kwamba labda mtufanyie sisi au mwingine yoyote, tuyazungumza haya ni ya Mtume alayhi salatu wassalam. Amekuja kumfanyia tahniki mtoto, akaitafuna tende na kumlisha mtoto yule. Mbali na hilo, akamuombea dua njema mtoto wa Nana Asma radhiallahu ta'ala anha wardaha. Mwangalie Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu wardah. Tuambiwa lamma kana saghiran, alipokuwa ni mdogo, Mtume alikuja akamwombea dua akasema, Allahumma akthir malahu, ewe Mwenyezi Mungu mkithirishie, mfanyie nyingi mali yake huyu, wa waladahu, kisha wafanyie wengi watoto wake, wabarik lahu fima a'taitahu, na umbarikie kwa kile ambacho kwamba utampa huyu Anas ibn Malik. Aombewa dua njema na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wadaa libni Abbas, bali pia alimuombea ammi yake Ibn Abbas, wa huwa saghiru, na ilhali ni mdogo, akisema Allahumma faqihhu fi din, ewe Mwenyezi Mungu mkundulie na umfungue na umtambuze katika mambo ya dini. Tukwambia Ibn Abbas ni habrul umma. Leo ukiambiwa hichi kimefasiriwa na Ibn Abbas, haina mjadala, hiyo ni sahihi moja kwa moja. Kilichomfikia mahali mpaka anachokifasiri ummatu Muhammad wakaafikiana kwamba ni sahihi, dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kumuombea njema huyu bwana katika maisha yake. Bali Mtume atuhimiza akisema katika hadithi ya kwamba thalathu da'awatin mustajaba, dua tatu ndugu zangu huwa zenye kujibiwa, hazina hijabu, hazina pazia kati ya mwenye kuomba na mwenye kupelekewa maombi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La shakka fihinna, hazina shaka ndani ya dua hizo. Da'watul madhlumi, dua ya kwanza asema ni dua ya mwenye kudhulumiwa, yule aliyekoseshwa haki zake, watu wakamdhulumu na wakamkosesha haki zake, anaponyanyua mikono hakuna dua, hakuna kizuizi kati ya mwenye kudhulumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua huwa yenda moja kwa moja bila ya kizuizi cha aina yoyote. Wa da'watul musafiri, na dua ya mwenye kusafiri pia nayo ni dua ambayo kwamba ni mustajaba, haina kizuizi. Kisha mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika dua ya tatu, wa da'watul walidi liwaladihi, na dua ya mzazi kwa kijana wake au kwa mtoto wake. Hii ni dua ambayo kwamba haina kizuizi, bali wenye kusema walisema ya kwamba dua ya mzazi ni sawa sawa na dua ya mtume kwa umati wake. Mzazi anaponyanyua mikono ni sawa sawa na mtume anaponyanyua mikono kuwaombea au kuwaapiza kaumu zake. Baadhi ya mashekhe wamepiga mfano wakasema, dua ya mzazi ama apizo la mzazi, mfano wake katika apizo la mzazi ni kama mfano wa mtu aliyekwenda kumchokoza nyoka. Nyoka kwake anakoishi ni misituni, mwanadamu yuishi mjini. Nyoka akitoka kule misituni akija huku ni kana kwamba amekuja kututokoza sisi mahali tunapoishi, na tukitoka sisi kwenda kumfuata kule misituni, sisi tumekwenda kumtokoza kule aliko. Lakini mwenye kusema asema katika hali zote mbili, awe yeye ni mchokozi nyoka au sisi tuwe tumemtokoza, akiuma sumu itafanya kazi tu. Iwe wewe ndio umemkuwa mshari kwake au yeye amekuwa mshari kwako, akikuuma sumu itafanya kazi. Ndiyo mzazi apizo lake, apizo la mzazi, uwe wewe ndio umemtokoza au yeye awe ndiyo mshari, akikuapiza apizo litafanya kazi tu. Kwa Mwenyezi Mungu ni mengine kwenda kuhukumu kwamba ilikuwa labda mzazi amekuonea, maanake hutokea wazazi wakawa na hasad na watoto wao, hutokea wazazi wakawa na chuki na watoto wao, hutokea wazazi wakawa na kijicho na watoto wao. Hayo ni mengine, lakini tukija katika swala la kumwapiza mtoto, awe mzazi ni mshari au mtoto ni mshari, as long as mzazi ameapiza, apizo litampata mtoto. Basi Mtume asema da'wa tatu, uombezi aina tatu hauzuiwi: dua ya mwenye kudhulumiwa, dua ya msafiri na dua ya mzazi anapomwombea mtoto wake, pia huwa haina kizuizi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali tuambiwa kwamba ad-du'a min awsafi ibadi rrahman, Kuombea kizazi chema, kuombea kizazi dua njema ni katika sifa za watu wema, na Qur'ani imekuja kututhibitishia hili ikituambia ya kwamba katika aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akisema walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Hizi ni katika dua za watu wema, kwamba pamoja na kujiombea wao, pamoja na kutaka wao wapate istiqama katika khairi, pamoja na kwamba wataka wawe na istiqama katika ibada zao, hukaa wakaombea kizazi chao, hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun, wawe ni vitulizo vya macho hawa vizazi vyetu, hawa wake wawe ni vitulizo vya macho kwetu sisi. Tusiwe tutaoa wake kisha wawe ni stress kwetu, tusiwe tutapata watoto wawe ni stress kwetu, bali tupe wake, tupe watoto na vizazi ambavyo kwamba kwetu sisi itakuwa ni tulizo. Mtu akimwangalia mtoto wake awe atafurahia kumwona mtoto wake, isiwe kama yule mzazi alokaa akawaangalia wanawe akasema inna baniya kullahum kalkilabi, mtoto wangu wote ni sawa sawa na mbwa tu. Abarruhum ilayya ashadduhum bisabbi, yule mwema wao kwangu ni yule mkali zaidi kwa matusi. Ya laitani mitu min ghairi uqbin, natamani ningekufa bila ya kupata kizazi hichi. Wa ya laitani kuntu aqima sulbi, natamani pia ningekuwa tasa haswa nisizae kuliko kuwapata kizazi sampuli hii katika watoto. Wazazi hufikia mahali mtu akajutia, mimi huyu mwanangu, mpaka ikawa aona haya labda ile kufanyiwa introduction kwamba huyu babake ni yule, au baba huyu mtoto wake ni yule. Mara nyingine sisi watoto ndio ambao kwamba tuwatia aibu wazazi wetu. Basi mara nyingine hugeuka ikawa mtoto ndio mzazi ndio akamtia aibu mtoto. Aweza mtoto akamtia aibu mzazi katika maisha yake, na pia awezekana mzazi akamtia aibu mtoto, na yote mifano ipo. Na Maryam mamake Saidina Isa alipokwenda kumzaa Saidina Isa peke yake, kisha akaja amembeba mtoto wake. Watu walipomuona walimwambia, ya Maryamu, e Maryamu, anna laki hadha, umemtoa wapi huyu mtoto? Kisha walimwambia neno katika Qur'an, ma kana abuki mraa sauin, babako wewe hakuwa mtu muovu, wa ma kanat ummuki baghiya, na mamako pia hakuwa msherati. Kana kwamba ilikuwa watu watambua unapozalia nyumbani tabia iko kwenu. Unapozalisha mtoto nje ya ndoa, ina maana wewe tabia umezipata kwenu. Sasa hawa mwambia Maryam, wewe babako hakuwa muovu wala mamako hakuwa msherati, hizi tabia za kuzaa kabla ya kuolewa umezitoa wapi? Fa asharat ilaihi, Maryam akamwashiria, muulizeni mwenyewe mtoto. Saidina Isa akazungumza katika kutetea ardhi ya mamake. Almuhimu, yawezekana mtoto akamtia aibu mzazi, ima kwa tabia atakazokuwa nazo, baba akawa ni katika wachaji Mungu na mtoto akawa ni mvutaji bangi. Saidina Nuh alikuwa ni katika wema, na mtoto wake alipoambiwa ingia kwenye jahazi, saawi ila jabalin ya'simuni min alma, nitapanda jabalini kule baba, maji hayatonipata. Mwanangu, la asima alyawma min amri llahi illa man rahim, leo hakuna kitakachookoka mwanangu, ingia katika safina twende. Akakataa. Mtoto ni muovu. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Saidina Nuh hakutosheka na yote, akawa bado amuomba Mwenyezi Mungu aingie mwanawe katika safina. Ya Rabbi inna ibni min ahli, huyu mwanangu ni katika jamaa zangu, wa inna wa'daka alhaq, ahadi yako ni ya kweli, na kuomba aingie katika safina aokoke na hii tufan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akamkatalia, akamwambia innahu laysa min ahlik, huyu si katika jamaa zako, innahu amalun ghairu salih, product mbaya hii, hafai kuingia katika safina. Wahala bainahuma almawju wa kana min almughraqin. Katika mazungumzo na muhawara ambao kwamba ulikuwa kati ya mtoto na babake, tufani ikaingia, mtoto wa Saidina Nuh akawa ni katika walio ghariki. Mtoto aweza akawa muovu na baba akawa ni mwema. Na ndio wale kusema kwambia moto hauzai moto, moto uzaa jivu. Aweza kuwa mtoto ni wa shekhe akawa ni teja, na awezekana baba akawa ni mchawi, mtoto akawa ni wali. Tuambia kuna baba mmoja alikuwa ni mjinga sana mtaani, kila mmoja mjua kana mzee mjinga, azipati Qur'ani hajui, hata dua pia hajui, akiambati ya dua yeye apeana. Swala zake za kuswalisha ni alasiri na dhuhuri, ukimbia swala magharibi ushamtatiza. Sasa mtoto wake alikuwa ni katika ulama wa mji.
Sheikhul Balad, fatwa zote ajibu yule mtoto, matatizo yote ya kidini yeye ndiye mwenye kuyatatua. Ikawa hafurahii namna mzazi wake anavyosemwa vibaya, kila mmoja amsema vibaya yule mzazi, akawa hafurahii, akasema mimi nitafanya namna angalau babangu aonekane yuwatambua, ili hii sifa ya kuonekana ni mjinga babangu imuondoke. Si akapanga sio, akamwambia babangu, leo mimi ndaeleza kisa cha Nabiullah Yusuf, ndiyo maudhui na darasa la leo. Lakini baba, maneno yanayosema mtaani mimi siyapendi, sifurahii. Kwa hiyo nakuomba baba, leo mimi nikifika nitakaa pale, inna dhahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina. Nikifika pale fa akalahu dhibu, mimi nitasema fa akalahu, kisha nitajisahauzisha kilma ambacho kwamba kiko baada ya fa akalahu. Wewe kule kwenye swafu ukiwa umekaa mwisho utanikumbusha fa akalahu dhibu, watu watatambua kwamba huyu mzee kumbe si mjinga, visa vya Qur'ani wavitambua. Umeshika baba? Mwanangu umeshika. Kwa hivyo dili ishakamilika kwa lugha za leo, mswada umeeleweka. Sema tena baba, afakalahu dhibu. Sawa, umeshika mwana baba. Twende zetu kwenye darasa. Kwenye darasa. Basi mtoto akaanza kueleza kisa Nabii Allah Yusuf, akaeleza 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 akaeleza, akafika mahali inna dhahabna wa tarakna Yusufa inda mata'ina, tulifika pale ikawa tukamwacha Yusuf na vyombo vyetu. Basi faakalahu, akajisahauzisha yule. Yeye aliposahau kwamba yojisahauzisha, kumbe kule babake ndo amesahau, hata akumbuke aliambiwa nini. Lakini yule baba akakumbuka, mimi pale nilitajwa mnyama hivi, ilikuwa ni mnyama, sijui ni mnyama gani. Akaruka kule nyuma ya swafu, na watu wamjua mzee ni mjinga azipati. Akarukia fa akalahu namiru, akamla tiger. Tukajua kumbe mzee ni mjinga kweli. Ulitajwa lini tiger kwenye Qur'ani? Basi ikabidi mtoto ajiregelee mwenyewe tena, akakumbuka fa akalahu dhibu, baba akaliwa na mbwa mwitu. Wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqina. Akaeleza kisa, akitoka kwenye darasa amechoka, baba nilikwambia mimi mara 10 tena, fa akalahu dhibu, nikakukaririshia wewe, anambia fa akalahu namiru, tiger na wapi na wapi, mbwa mwitu na tiger babangu. Almuhimu, aweza mtoto akawa mwema, baba akawa muovu, na awezekana baba akawa mwema, mtoto akawa muovu. Lakini kuombea kizazi chako dua njema ni katika sifa za watu wema, na Qur'ani imekuja kutuonesha hili. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu, kisha mbele wa aslih li fi dhurriyyati, unitengeze mimi na katika kizazi changu pia ukitengeze. Inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Katika dua za watu wema walikuwa wakiomba hawasahau kuombea kizazi chao. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja akatuambia katika hadithi, qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema la tad'u ala anfusikum, msijiapize. Usikae ukajiapiza ukafikia mahali labda maisha yamekufikia mahali umekuwa katika haira, uchanganyikiwa, stress imekubika, sinife mimi kuteseka huku mpaka lini? La tad'u ala anfusikum, msijiapize. Wala tad'u ala auladikum, wala pia msiwaapize watoto wenu. Wala tad'u ala amwalikum, wala pia msiziapize mali zenu. Wezekana na kijipikipiki chako ni kibovu, lakini cha kusaidia, hautembei, si sawa na mwenye kutembea, chatoa moshi, lakini kwenda mahali jisaa zima wewe utatumia angalau labda dakika 10 dakika 15, lakini ni kibovu. Kwa sababu wewe usiharibike, kesho ukiamka katika cheni imeharibika kila kitu, haiendi, kabureta haifanyi, ndio ni mbovu sasa. Kumbe ni kwamba uliapiza mali yako mwenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la tad'u ala anfusikum, kwanza msiziapize nafsi zenu, msijiombee dua mbaya nyinyi wenyewe. Wala tad'u ala auladikum, wala pia msiziapize vizazi vyenu, watoto wenu msiwaapize. Wala tad'u ala amwalikum, wala pia msiapize mali zenu mlizokuwa nazo. Mtume sallam atukanye sisi mtu kujiapiza nafsi yake. Ndio utaona katika mafundisho atuambia Mtume alayhi salatu wasalam, mtu anapokuwa ni mgonjwa na akafikia mahali akaona sasa ni uzito ugonjwa ule, akaona ni dhiki ugonjwa ule, ima yeye kuuvumilia hauwezi, au yaona wenye kumuuguza yeye pia wamechoka, lakini labda hawasemi, asiombe akasema Mola niondoshe mimi, sitaki tena kuishi. Alitufundisha dua maalumu kwamba haina ndani apizo, Allahumma ahyini in kanat alhayatu khairan li, Mwenyezi Mungu niweke hai ikiwa uhai una bora kwangu, Wawafini, na niondoe, nifishe ya Rabbi, in kanat alwafatu khairan li, ikiwa kuondoka ni bora niondoshe ya Rabbi, lakini sio kwa kujiapiza. Maradhi haya sipoi, sinifilie mbali mimi, la. Haya si mafunzo ya dini, haya si mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, tukae katika maisha, lakini katika dua zetu tusisahau vizazi vyetu, kuviombea dua njema katika maisha yetu. Mwangalie Saidina Ibrahim alayhi salam, pige mifano ya mitume na tuwe darasa letu tumelifunga katika mifano ya mitume, namna walivyokuwa wakiwaombea vizazi vyao. Saidina Ibrahim alayhi salam, ukimsoma, aliomba mtoto, amekaa muda mrefu hana mtoto, lakini Saidina Ibrahim hakutosheka na kuomba mtoto peke yake. Rabbi habli minas salihin, Mola nipe mtoto, lakini mtoto mwema, si mtoto tu. Pe mtoto mwema. Nakumbuka kuna mzazi zamani, ilikuwa ni story imeingia sana katika media. Kuna mwanamama alikaa miaka 10 ama 10 na katika ndoa hajapata mtoto. Basi akakaa siku moja aswali katika swala zake, amwambia ya Rabbi, si unipe japo angalau kitoto cha kijini basi, ikiwa sipati mtoto mwema, nipe angalau mtoto wa kijini jini hivi. Akazaa mtoto yuatisha, haeleweki, kumnyonyesha kwenye ni mtihani kwake yeye mama. Sasa ikiwa yeye mama mwenyewe ni mtihani kumtoa amnyonyeshe, yule mwenye kumpokea huyo au mazazi ataweza kweli kumpokea? Je, mwenye kuja kumsalimia mzazi kwamba amejifungua ataweza angalau kumshika mtoto aseme baby girl ama baby boy? Kwa sababu yeye mwenyewe amejiombea kwamba apate angalau mtoto wa kijini jini hivi, na Mwenyezi Mungu akampa yule mtoto wa kijini jini, mtoto yuatisha mpaka yeye mwenyewe kule kuweza kumnyonyesha na kuweza kumbeba na kumhudumia mtoto wake akawa hawezi, maanake yuatisha zaidi ya maelezo alivyokuwa yataka. Saidina Ibrahim aliomba dua akasema, Rabbi ij'alni muqima salah, ewe Mola nijalie mimi ni mwenye kusimamisha sala. Kisha hakutosheka na kujiombea yeye ni mwenye kusimamisha sala, wa min dhurriyyati, na kizazi changu pia kijalie ni chenye kusimamisha sala. Leo wazee wengi kina baba, sisi sote kina baba hapa twalea watoto, twajisahau sana. Tutaamka salatul fajr, twaje misikitini, watoto tumewata nyumbani wajiandaa kwenda za skuli. Wewe ukawa mashallah hukosekaniwi safu ya kwanza katika kila salatul fajr, lakini mwanao akipatikaniwa swala ya magharibi tena Ramadhani kwa sababu ya tende. Ndugu zangu, tukae na tufikirie kizazi chetu jinsi gani kukiokoa, si kumpeleka skuli tu, sio kumpeleka madrasa peke yake, sio kumpa mawaidha peke yake. Yote haya ni katika njia za kumtengeza mtoto, lakini njia kubwa ambayo mitume walijipamba nayo ni kuwaombea watoto wao katika khalawati zao. Wakikaa peke yao hawasahau vizazi vyao, wakikaa na watoto wao wanawaombea watoto wao dua njema, bali mpaka zile nyusia zao walizokuwa wakizitoa mitume utaona ni nyusia za kuwatengeza watoto wao. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut, mlikuwa mashahidi nyinyi wakati Yaqub mauti yamteremkia. Idh qala libanihi madha ta'buduna min ba'di, aliwaambia watoto wake, si kwamba ndugu zangu, wanangu, mna mali sehemu fulani mtachukua, mna mali sehemu fulani. Hapana, madha ta'buduna min ba'di, mtaabudu nani baada yangu? Je, yule niliyowaambia mumwabudu ndiye mtakayemwabudu baada ya kuondoka, au mtabadilika baada ya kuondoka mimi? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq, tutaabudu Mola wako na Mola wa wazee wako. Hapo akapata itminani Saidina Yaqubu kwamba yuenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yuwakiata kizazi chake katika misimamo ambayo kwamba alikuwa amewaekea na kuwafundisha. Ibrahim alayhi salam yuamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi ja'alni muqima salah, ewe Mwenyezi Mungu nijalie ni mwenye kusimamisha sala, wa min dhurriyyati, na kwa kizazi changu pia kijalie ni chenye kusimamisha sala. Saidina Zakaria alayhi salam, ukisoma suratu Maryam, kaf ha ya ain sad, dhikru rahmat rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fahab li min ladunka waliya. Mtoto mwema, si mtoto tu. Mtoto, nataka mtoto lakini awe ni mwema. Saidina Hidhri ndo alomuua yule mtoto. Alipokuja kuulizwa, mbona umemuua huyu mtoto, wakati alikuwa ashamkataza Saidina Musa kumuuliza, alimwambia wa amma alghulamu, ama yule mtoto kule tulomuua Musa yule, Fakana abawahu mu'minaini, wazazi wake walikuwa ni waumini wana imani, lakini yeye angekuja akaharibu CV ya wazazi wao walioiweka zamani, kamaliza mapema. Mara nyingine watoto wanakuja kuharibu maisha walioyatengeza wazazi wao katika maisha mema. Mzazi aliishi vyema, mzazi aliishi vizuri, mzazi aliishi katika hali njema na jamii. Wewe ukaja ukaona ni ujinga alichokifanya mzazi. Inna balawnahum kama balawna ashabal janna. Angalia kisa katika suratul Qalam. Inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Baba alikuwa na utaratibu kwamba shamba lake linapokuwa mazao yashafikia mahali kuvunwa, huja akawaambia maskini wa mji mzima waje wavune kiasi watakacho, kisha kitakachobakia ndio chake na jamii yake na watoto wake. Mzee alipokuja kuondoka, mema aliokuwa ameyaweka misingi kama hii, watoto waliona ni mjinga mzee. Mambo ya kwamba tulime sisi kisha waje watu wengine free of charge, huu ni ujinga. Wakasema la yasrimunnaha musbihin, watakwenda walivune shamba kabla maskini hawajakuja kuvuna, sisi tutakwenda kusoromba kila kitu kwa lugha za leo. Wala yastathnun, tuambiwa nini? Fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun. Jibril akaenda akaliingiza moto lote ile hali wao wamelala. Walipokuja asubuhi kutakuja kuliangalia, waghadaw ala hardin qadirin falamma raauha, walipoliona hivi qalu inna la dhalun, tumepotea sisi. Qala awsatuhum, yule mbora aliwaambia, alam aqul lakum laula tusabbihun, sikuambia mimi mnachokifanya si sahihi. Maanake misingi ya mzee ya kwamba kusaidia watu maskini ilikuwa tuendeleze ile misingi. Sasa hawa walikuja kutaka kuharibu sira ya mzee wao ambaye kwamba alikuwa ameiweka katika maisha yake. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kutuonesha umuhimu wa kuwaombea na kukinusuru kizazi chetu akasema, lau anna ahadakum, lau mmoja wenu, idha ata ahlahu, anapomwendea mkewe, qala, atasema bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahumma, ewe Mola we, jannibna shaytana, tuepushie sisi wawili, mimi na mke wangu, shaytani, wajannibi shaytana ma razaqtana, na utuepushie shaytani na kile ambacho kwamba utaturuzuku. Maana kama kutapatikaniwa kizazi hapa, basi hichi kizazi chetu kiepushie kisingiliwe na shaytani. Mtume asema mwenye kusema maneno haya wakati wa jimai na mkewe, faqudhiya bainahuma walad, kukahukumiwa kwenye ile jimai yake na mkewe, na anasema maneno hayo, kisha kukahukumiwa kwamba atapata mtoto, lam yadhurruhu shaytan, shaytani hatamdhuru. Nini? Amekinusuru kizazi na amekiombea kizazi dua njema tangu kizazi kile hakijazalika. Nimalizie ndugu zangu, angalia Saidina Yaqub huyu ambaye kwamba tumtaja na tumempiga mifano yake nyuma. Mtoto ndugu zangu wa kuwaombea si mtoto mwema ambaye umemwona umempeleka madrasa, umempeleka skuli, mtoto yule yuachunga swala bila ya kulazimishwa, sababu watoto huja wakawagawanyika. Wale yule kasa yuwakaa baharini, lakini kuzaa yuwazaa nchi kavu. Na katika kuzaa tuambiwa si watoto wote huwa kasa, wengine huwa makobe. Wale kasa watashuka zao baharini waingie ndani ya maji, na wale makobe watapanda nchi kavu, hao waingie misituni. Vile vile pia yule mamba yuko ndani ya maji, lakini atakuja kuzaa pia nchi kavu, na kwenye mayai yake atatoa mamba na atatoa mburukenge. Sasa mzazi pia naye katika kuzaa aweza akazaa watoto wema na akazaa watoto waovu, aweza akazaa mawalii na akazaa na mateja, aweza akazaa maustadhi na akazaa wanga. Ni kizazi kile. Hata maustadhi katika madrasa aweza akatoa maustadhi ambao kwamba watakuja kuswalisha, na akatoa pia madrasa hiyo hiyo ikazaa mateja mtaani, akawa ambaye yule ni mwanafunzi wa Marwa. Lakini si kwamba alipokuwa Marwa alifundishwa ule uteja, ni yeye mwenyewe baadaye ndo akwenda akaingia katika grupu mbaya akaharibika. Saidina Yaqub alayhi salam, kiswa kirefu cha watoto wake. Idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. Walikaa wale ndugu zake Saidina Yusuf wakakaa wakadai ya kwamba huyu Yusuf na ndugu yake Binyamin wapendekeza zaidi kwa baba kutuliko sisi, na sisi ni wengi kuliko wao. Hasad ikawatwaa, fikra zikaanza kumharibu Saidina Yusuf na ndugu yake Binyamin. Uktulu Yusuf, muweni. Ukaja ushauri, la taktuluhu, msimuue, mtupeni huyu. Akaenda akatupa ndani ya kisima. Kisha wakaja na stori ya urongo, wakamwambia baba yao kwamba tumeenda kule, akaja akashambuliwa na mbwa mwitu.
Tayari baba yake akaanza kupata mawazo na fikra za kumfikiria Yusuf, kwa sababu alikuwa ndiyo mtoto apendekezao zaidi, na kwa ndoto aliyoiota aliona kwamba ile kamba ya utume itamfuata Saidina Yusuf baada yake yeye. Hawakutosheka watoto wa Saidina Yaqub kumtupa ndani ya kisima, bali wakafikia mahali walipotolewa ndani ya kisima, washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min azahidin, wakamuuza kwa bei duni thamani. Hawakutosheka na hilo ndo Saidina Yaqub, baada ya kupigwa na njaa na ukame wakaenda mpaka Masri. Saidina Yusuf akawatambua ndugu zake, wao hawakumtambua Saidina Yusuf, akawapa mali bure, chakula akawapa bure, na pesa akawaregeshia ndani ya mizigo yao, wakarudi nazo kwa baba yao. Safari ya pili wakaenda na Binyamin. Saidina Yusuf akamshika Binyamin kwa hila alizozitumia, akatukua ile pishi ya mfalme akaitia kwenye mfuko au mzigo wa Binyamin. Kisha faadhana muadhinun ayatuha al'iru innakum lasariqun. Alipokuja pale kuanza kufanya uchunguzi katika kupekua pekua mizigo, fabadaa biawiyatihim qabla wi'ai akhihi, akaanza na mizigo ya wale ndugu zake kwa baba kabla ya huyu ndugu yake kwa mama na baba. Kisha thumma istakhrajaha min wi'a, hukumu za Misri alimtoa kwa hukumu za Kanaan, kwa sababu kule ilikuwa mtu anapokuibia wewe awa mtumwa kwako miaka 2. Sasa Saidina Yakubu akatumia hukumu za ndugu zake walikotoka, sababu yajua kwamba hukumu zao hawa atakuwa mtumwa kwangu miaka 2 na ndugu yangu Misri hata kwenda na wao. Mkubwa wao akasema mimi siondoki hapa. Mbali na hilo, ndugu zake Saidina Yusuf baada ya kuwa washaambiwa kwamba Binyamin ameiba, wakasema in yasriq faqad saraka akhun lahu min qabl, ikiwa ameiba huyu Binyamin, hata ndugu yake pia zamani alikuwa ni mwizi. Basira, iwekeni katika uso wa babangu, ataona tena baada ya kupoteza nuru ya macho. Falamma wasalat al-iru fasalat al-iru, nguo ya Saidina Yusuf. Lakini kwa kuwa hawa ni kizazi changu, ni wanangu hawa, wacha niwaombee dua njema. Ndio Abu Yazid al-Bastami alipoulizwa na yule fadha katika kanisa, akhbirni an qaumin kadhabu wa dakhalu aljanna, nipe habari kuhusu watu ambao kwamba walisema urongo na wakaingia peponi. Alisema ikhwatu Yusuf, watu waliosema urongo kisha wakaingia peponi, ndugu zake Yusuf. Waja'u ala qamisihi bidamin kadhib, walikuja na nguo Saidina Yusuf na damu za urongo. Kisha alipoulizwa tena yule Abu Yazid al-Bastami, akhbirni an qaumin sadaqu wa dakhalu an-nar, nipe habari kuhusu watu ambao kwamba walisema ukweli lakini wakaingia motoni pamoja na ukweli waliosema. Akasema antumul yahudu wan nasara, nyinyi mayahudi na manasara mlisema ukweli lakini pamoja na ukweli mliosema mtaingia motoni. Waqalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay'in waqalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay', nyinyi mayahudi mliambia manasara hawana kitu na manasara wakawaambia nyinyi mayahudi hamna kitu. Nyote mlisema ukweli lakini pamoja na ukweli mliosema mtaingia motoni na ukweli wenu. Ndugu zangu, katika maisha tuishi, hasa ndani ya saumu zetu na ibada tukufu kama hii ya Ramadhani, tusiwasahau kuombea watoto wetu, tusisahau kuombea vizazi vyetu, mtoto madrasa, kumpa mawaidha. Cheza sio kitu peke yake cha kumnasua katika matatizo ambayo kwamba wamuona. Ile dua yako unayoamka nayo katika tarawih au umeamka usiku, ile dua ambayo kwamba Mwenyezi Mungu, kizazi changu ninusurie, nihifadhie kizazi changu. Mola Subhanahu wa Ta'ala ya kufika kwake na maudhui ambayo kwamba tunazungumza pengine imekoseka sana, na bila shaka imekoseka, insha Allah kwake akirekebisha na kuyatengeza na kuya.